Moving on to the next one, tupo na Platform ambaye anatamba na mkwaju wake mpya unaoitwa Wivu. Baada ya kuonekana na Marioo pamoja na Abbah Process, sasa amezuka maneno kuwa huenda Platform akawa ni msanii wa Marioo au wa Abbah. Platform ako na haya hapa ya kuwajibu walimwengu.
Marioo ni family, lakini ni msanii mwenzangu ambaye pia ni sehemu ya Abbah Music. Mimi tayari nimesha sign under Abbah Music, kwa hiyo wote ni familia. Unapoona movement Marioo yupo, mimi nipo, ni familia kwa sababu tayari niko ndani ya team pia.
Okay.
Yeah.
So officially uko under Abbah Music.
Abbah Music na PNP.
Okay. PNP ambayo ni lebo ya nani?
Ya kwanza kabisa ambayo nilikuwa nao, so PNP wameungana na Abbah Music kwa ajili ya kuconnect nguvu, kuhakikisha platform anazidi kuendelea kusonga.
Muziki wako unakwenda.
Yeah.
Nakubali.
Yeah.
Tulikuwa South Africa na eh?
Yes.
Tulikuwa tuna shughuli gani kule?
South Africa ni kurelax, lakini pia niliweza kuconnect na producer ambaye ameproduce hii, sijui ni album, sijui ni EP ya Icon yote ambayo ndo kafanya, anaitwa Mr Brown. Niliweza kuconnect naye na alinicheki yeye mwenyewe kwa sababu nilivyokuwa kule baadhi ya artists najuana nao kule. Kwa alinicheki akaniambia uko South Africa, nikamwambia yes, unaweza ukaibuka studio. Tukaibuka na nilimkuta mtu mzima pia pale Icon, lakini si unajua zile mkubwa ni mkubwa tu, unatoa hai kiuoga, unatulia hivyo. Yeah, kwa hiyo nimeweza kufanya kazi na yeye pia, kuna kazi yake amenishirikisha. Yes, lakini pia kuna kazi kubwa pia ambayo inshallah ikikaa fresh na Master KG, kwa watu wakae mkawakula tu. Yeah.
Kumekuwa na urahisi kiasi gani tangu umeanza kufanya kazi na kina Abbah? Kumekuwa na urahisi kiasi gani?
Connection na watu kukuamini pia, kwa sababu Abbah mpaka kamsimamisha Marioo pia na timu nyingine ambayo kuna maproducer pale, kuna kina Jaiva. So, naelewa. Kwa hiyo ni mtu ambaye tayari kashaaminika, ana legacy yake. Kwa hiyo kuwa tu kupitia Abbah Music tayari watu washaamini pia kwamba okay, Abbah hiki kitu amechagua ni sahihi. Kwa hiyo connection, kuaminiwa, lakini mziki wangu pia kukua.
Sasa wiki iliyopita bana tulipiga story na Macvoice kutoka Next Level Music na kufunguka vikali watu wanaomuita New Generation. Pia akafunguka kuhusiana na kitendo cha Platform kujiita King of New Generation.
Anachoongea ni kweli. Yes, sio new generation kwa sababu wote sisi sio new generation sasa hivi. Wote, kwa sababu mwaka jana ndo tulikuwa new generation. New generation ipo ambayo sasa hivi inakuja pia. Tayari 2023 tumeshapinduka, tumeshaonyesha uwezo kibao, vitu vikubwa pia tumevifanya. Kwa hiyo tunatafuta nafasi ya kuingia kwenye A-list sasa hivi. Tushatoka kule kwenye new generation. Kwa hiyo nadhani hapo kama amenimention mimi pia nipo kwenye new generation, kijana nakosea sana. Yeah.
Wewe sio new generation.
Tayari tumeshavuka bro. Tumeshavuka tokea 2022 tulikuwa new generation. New generation wapo ambao wanafanya vizuri na wanakuja, unaelewa. Kwa hiyo inabidi tuwape nafasi wengine pia, sisi tusogee kwenye hicho kipande cha new generation, tutafute nafasi kwenye A-list. Yeah.
Speaking of mambo ya uking, kwa sababu ulisema wewe ni king wa generation ambayo ilitoka, ambayo sio new generation tena kama ambavyo unasema. Mabovu yalitoka sana. Kwa hiyo naye amekuja kusema kwamba hamna king kwenye huu muziki. Wewe unajitaji king, wacha watu wakupe uking, sio wewe ujiite king.
Sometime pia ukisubiri usifiwe, unaweza ukasubiri mpaka unaingia kaburini, usiitwe hata huo king. Inshallah pia kujimwambafai sometime inafaa. Kwa hiyo kama yeye anaona hakuna king, it's fine. Lakini yoyote yule ambaye anafanya vizuri kwenye kizazi chetu hiki ambacho nimetoka nacho, labda pia yeye ni babu, si unaelewa? Yeye ni babu kwa sababu anavyoongea hivyo kiukweli Maki anatoa kazi, mi bado unajua sijajipata. Kwa hiyo anavyosema hivyo kama yeye ni babu, it's fine. Si ndo tunakuja huko.
Tunaelekea kwenye ubabu ambayo yuko.
Yeah.
Kwa makini babu.
Si ndo kasema yeye hayupo kwenye kizazi, basi labda ni babu mwenzetu, si unaelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku ni kazi nzuri tu zifanyike, muziki ufanyike, wananchi ndo wanaamua bwana, si unaelewa? Kwa hiyo hizi zote ni tantalile za promotion nini, lakini end of the day muziki mzuri, kila mtu anajua kwamba hiki ni kizuri, hiki ni kibaya. Yeah.
Hivi juzi kati basi Platform alionekana na ndinga mpya aina ya Range Rover. Aristotle anakuambia Range, au sio? Vroom vroom. Baadaye bana tukapewa za ndani kuwa lile gari aina la Range Rover ni la jimama ambalo linamweka Platform mjini. Wewe.
Lenji, unajua mimi sija kusema eti jamani mimi na Lenji.
Basi tulikuwa una
Ile pale tena nimeenda kwa Abbah, ilikuwa emergency, si unaelewa? Ilikuwa emergency. Abbah kanicheki, oh uko wapi? Nikamwambia niko maskani.
Unaweza ukaibuka, sina usafiri, naendaje? Unaweza ukaja faster faster. Kwa hiyo ilibidi mimi nichukue usafiri niende mpaka pale. Kufika pale ndo anamwenyeka surprise. Kanishoot, si unaelewa? Na kitu ambacho kilikuja kutokea hadi baadhi ya media zili nini? Mimi niliambiwa shusheni kwa sababu hicho kitu mimi sihusiki nacho, si unaelewa? Kwa hiyo alafu end of the day mwenyewe akija kuona inakuwa au kama, si unaelewa? Yeah, kwa hiyo kama uliona baadhi ya media zilishusha ile clip. Kwa hiyo ni kitu ambacho mwenyewe nilikuwa surprise sana. Alafu hayo ya maji mama, I wish hata angekuwepo saa hizi hapa mngemuona. Ni mtu tu, yani ni binti wa watu mdogo mdogo.
Na mdogo mdogo wa IG yetu.
Sasa nachanganya au kwa sababu jamani inaonekana niko smart nini. Unajua pia kujipenda nayo ni kitu kizuri, yani unavyojipenda unazidi kuwapa watu maswali kwamba dogo vipi mbona? Anako, unaelewa? Kwa hiyo
Kama hivyo ma range nini inawapa watu maswali.
sometime pia umaridadi pia unaficha umaskini, unaelewa? Kwa hiyo pia ni lazima ujipe value mwenyewe kabla mtu kukupa value hiyo ambayo.
Hiyo range ambayo ulikuwa una push ni ya huyo bi mdogo.
Hapana, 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 hapana.
Kweli?
Hapana kabisa. Hapana, ni ya msanii tena, msanii mwenyewe anaendesha pia. Ni brother tena.
Ah, okay, ni brother.
Ni brother kwa sababu alikuwepo, yeye tena Nice alienda show, aliipaki hapa. Alienda zake show, yes, hivyo. Nikamwambia bro mimi nachomoka naenda hivi fresh fresh, ushaelewa? Yeah, kwa hiyo alipaki kwangu, sio kwamba ni yangu. Yeah.
Sawa, bwana bibi amejifungua eh?
Ndio unaniambia baba.
Ah, kwamba hujajua wakati unasema pengine mzigo unaweza ukawa wako.
Ah, astaghfirullah, ladhim. Nani tena wewe ndugu yangu?
Watu wanasema tu wanajaribu comment kule ya mzigo wa platform nini.
Mtu ambaye hapana bwana, kwa sababu ni mtu ambaye yuko na mahusiano yake na anaheshimu pia. Kwa hiyo acha watu wapumzike sasa. Si ndio?